Karibu Tuzo Online.
Draw iliyofanyika kule nchini Misri, makao makuu ya shirikisho la soka barani Afrika, CAF, na tumeshuhudia wawakilishi pekee wa Tanzania Simba Sports Club watacheza na timu kutoka Afrika ya Kusini Orlando Pirates. Kama kawaida tutaanza na mwenzetu Edgar ambaye hayuko nasi studio, lakini teknolojia inamruhusu kuweza kusikia mtazamo na maoni baada ya draw iliyofanyika hii leo. Edgar Kibwana kuhusiana na Simba dhidi ya Orlando, hatua ya robo fainali michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Baada ya hapo tutarejea studio kuweza pia kusikia mtazamo wa wachambuzi niliokuwa nao hapa.
Kabisa, nimefuatilia draw ya leo na nimefuatilia kwa ukaribu zaidi kwa sababu tukubali wote mashindano ya ngazi ya club barani Afrika yamekuwa na mvuto mkubwa sana, na hii ni kwa sababu tuna wawakilishi ambao wamekuwa na consistency katika ushiriki wao wa michuano hii ya kimataifa ngazi ya klabu, iwe ligi ya mabingwa Afrika ama iwe kombe la shirikisho. Nazungumzia Simba. Kwa unaweza kaona attention ya watu, namna ambavyo ushiriki wa Simba katika michuano ya kimataifa umeleta hamasa ya kufuatilia kwa ukaribu zaidi mashindano haya na kujua nini ambacho kinaendelea. Kwa hiyo ni draw ambayo nimeifuatilia kwa ukaribu zaidi, hasa hizi timu nane ambazo ukiangalia rekodi zao pia ni nzuri sana katika mashindano hayo. Nazungumzia Mazembe ambao wamekushacheza fainali ya michuano hii, nazungumzia Orlando Pirates ambao tunakumbuka mwaka 2015 wakifungwa na Etoile du Sahel katika fainali, wamekusha kushiriki. Msimu uliopita tu walicheza hatua ya robo fainali na waliondolewa na Raja Casablanca. Kama unakumbuka, Raja akaenda all the way kwenda kuchukua ubingwa ukiwafunga fainali JS Kabylie. Na katika robo fainali ya msimu huu, kwa maana 22, 21, 22, ni kwamba ni timu mbili tu za robo fainali ya msimu uliopita za kombe la shirikisho ambazo zipo. Nazungumzia Pyramids ambao wanacheza na TP Mazembe, Clash of Titans, mechi ya kibabe sana, mechi kubwa mno, na hawa Orlando Pirates ambao pia walitolewa katika hatua ya robo fainali. Kwa hiyo ilikuwa ni draw ambayo kila Mtanzania alikuwa anapenda kujua nini ambacho kitatokea na Simba atapangwa na timu gani. Kuna wengine walikuwa wanaomba hao hao Orlando Pirates na wamekuja wengine, bwana hapana, Al Ittihad, I mean Ahli Tripoli, lakini wao wanaenda kucheza na Al Ittihad, wanasema Libyan Derby katika ngazi ya club barani Afrika katika michuano ya kombe la shirikisho. Lakini tunazungumzia Simba ambao wataanza nyumbani dhidi ya Orlando Pirates. Ukiangalia ni scenario ambayo inawakumbusha wana Simba ama klabu ya Simba ya kile ambacho kilitokea msimu uliopita dhidi ya Kaizer Chiefs. Wanasema labda ujinga ni wakati wa kwenda, sio wakati wa kurudi. Naamini baada ya ile draw viongozi wa Simba pamoja na wachezaji ambao walishiriki katika msimu uliopita wa michuano ya ligi ya mabingwa Afrika watakuwa na kumbukizi nzuri sana kwamba nini kilitokea dhidi ya timu ya Afrika Kusini Kaizer Chiefs na nini kifanyike msimu huu dhidi ya timu ya Orlando Pirates ambao mazingira yake na ya Kaizer yanafanana sana. Kaizer wakati ule anacheza na Simba hakuwa anafanya vizuri sana katika ligi ya ndani, kwa katika nafasi ya 9 huko, kati anaenda kukutana na Simba. Vivyo hivyo kwa Orlando Pirates ambaye ukiangalia katika msimamo anaonekana yupo katika nafasi ya 5, na msimu uliopita yeye alimaliza katika nafasi ya 3 mpaka anashiriki katika michuano hii ya kombe la shirikisho. Lakini haiondoi ubora wa timu hii, haiondoi namna ambavyo timu hii moja kati ya timu ambazo zina historia kubwa sana michuano hii ya kombe la shirikisho. Ukiacha tu mazingira yao mazuri ya kiuwekezaji, tunamjua Dr. Irvin Khoza akiwa ndio chairman wa timu hii, namna ambavyo timu za Afrika Kusini zimejipambanua katika uwekezaji wa kimiundombinu, katika ulipaji wa wachezaji, recruitment ya wachezaji, inatosha kuonesha kwamba ni mechi ambayo haitakuwa nyepesi, itakuwa ni mechi ngumu sana. With all due respect kwa Simba ambao wameonekana kwamba michuano hii ni kama ya kwao na ambition kwenda nusu fainali, lakini wachezaji wawe na hanga ama wawe na tahadhari pia kwamba wanacheza na timu ambayo sio ya lele mama, ni timu ambayo nayo inafanya vizuri sana katika michuano ya klabu barani Afrika, hasa michuano hiyo ya kombe la shirikisho, na tukumbuke wao ndio wameongoza kundi ile. Kwa hiyo naamini benchi la ufundi la Simba litauchukulia kwa umakini sana mchezo huu, namna gani kukabiliana na kina Gabadinho wao, Mhango, wakina Happy Jele na wengineo, Itakuwa ni kazi ya benchi la ufundi, lakini ni draw ambayo ni nzuri kwa upande wa Simba kwa maana ya kuwakumbusha kwamba nafasi kama hii ilitokea msimu uliopita, lakini imetokea tena dhidi ya timu toka Afrika Kusini, na namna gani ambavyo wanaweza wakaenda katika hatua inayofuata kwa kufuata misingi ya kimbinu na kiuchezaji kwa maana ya wachezaji pamoja na mbinu kutoka kwa benchi la ufundi. Kwa hiyo Simba wana nafasi ya kuonyesha maajabu dhidi ya Orlando Pirates wakiingia na discipline ya kuheshimu Pirates, lakini kufanya homework ya kujua strength na madhaifu yao yako wapi kuelekea katika hiyo mechi ambayo inapigwa wiki ijayo. Mechi nyingine hizo naamini hapo studio mtazizungumzia, lakini kwa hii mechi ya Simba na Pirates ni wakati mwingine kwa Simba kuonyesha namna gani ambavyo wamekuwa na wanahitaji kutoka hatua sasa ya robo finali kwenda nusu finali.
Ni mtazamo wa Edgar huyo kuhusiana na robo fainali michuano ya kombe la shirikisho na hususan wawakilishi wa Tanzania kwenye michuano ya kombe hilo Simba Sports Club. Na tukiwa tumesalia hapo, tumebahatika kuzungumza na mwandishi mwenzetu wa habari za michezo kutoka Afrika ya Kusini ambaye atazungumza kwa lugha ya Kiingereza, lakini mwenzetu Priva atakuja kuelezea kwa lugha ya Kiswahili kile ambacho Bwana Dube Muthokosis ameeleza baada ya draw ya Orlando Pirates dhidi ya Simba hatua ya robo fainali.
Look, it's quite an interesting one. When the draw was announced, someone was actually saying to me, oh, the rivalry between Tanzania and South Africa continues, obviously remembering Kaizer Chiefs last season. Now it's Orlando Pirates. And quite interesting, Orlando Pirates have had contrasting fortunes in the CAF Confederations Cup. I think they've done extremely well. Obviously winning 4 of their games and losing 1 and drawing 1. I think they scored quite a number of goals. I think they scored a good 15 goals in those 6 games, which is quite good, quite decent. But on the local scene, Orlando Pirates have been a totally different team. I think in 23 games they've scored 27 goals. So in the local league, not doing very well, not scoring goals, but doing well in Africa. So it's quite interesting, to see them come up against Simba, because you're wondering if they'll continue, doing well in the CAF competitions. They'll probably look at the game that Simba played with Kaizer Chiefs last season and sort of try and take lessons from that game. But I think it will be an interesting contest, because Simba also probably want to go as far as probably even winning, the CAF Confederations Cup.